Unajaribu, unaenda mpaka hata unamuovertake, au ukimuovertake unasema, "Now is not my turn to relax, is my turn now tena ni kazane kabisa, nimwachie distance." Yeah. But the politics ni hivyo. Huyu amekuja na venye anakuja unaona anakam na speed ambayo yenye hata wewe mwenyewe huwezi. Ni wewe sasa tena which thing will I make or what will I do so that I can add speed, because huyu jamaa venye anakam naona ako na mbio sana. Mi nafaa niongeze.
What am I going to do?
What should I do?
Which formula am I going to apply?
Ndio tunasema politics ni akili, si miaka. Sawa? Na si politics peke yake ni akili, pia vitu zingine mtumia akili. So ikwetu ati mimi ni mkubwa nikisema nimesema, hapana. Huyu mdogo anaweza kuja kuambia kitu yenye mpaka ushtuke, yenye hujaijua. Yeah. So politicians, make sure that when you have somebody whom you are competing with and you see this person is coming too fast, ongeza speed yako, panua akili yako, sawa? Focus on what you want. Sasa si, unaona ndio huyu anakam. We sasa focus na sasa mimi nataka niende nipate ile ingine pale mbele. Kwa sababu jamaa akikuja na akini overtake itakuwa ni hivyo. Sio tuende tumtege anguke, sio tuende tumharibie vitu zake. Hapana. Wacha kam. Kwanza asante sana, umekaribu karibu kwenye competitors, tunataka sasa tukimbie hii radi na mimi na wewe. Ruto hata angekuwa amesema, "Gachagua asante sana, karibu tuendelee na hii mbio," sawa? Na yeye sasa concentrate na watu wake na chama chake, UDA members, where are you? Come, we want to make this thing. Unaona nani Gachagua sasa they are in their meeting. Unaona Gachagua venye amekam, unaona venye amepanga group yake. Unajua huyu mtu tukicheza atakuja na atushinde. Sasa tufanye aje? Tulete ideas zingine zenye zitafanya tumwache a distant away ndio hata asitupate. Sawa? Inafaa kuwe 1 kilometer away, si akuwe 1 meter away. Sawa? Inafaa kuwe 1 kilometer away from us ndio tu manage ku win hizi goals tunataka. Okay?
Yes.
I think I've explained to you guys the way it's supposed to be. Sio tuharibu, usiharibie mwingine kwa sababu unaona anang'ang'ana.
Usiharibie mwenzako.
Na
What is the main reason? Because what will be the main reason that will drive you to that direction? And what are you going to gain after kuharibia mwenzako? Tilda, unaweza gain nini?
Nothing actually. You gain nothing. Ukidestroy, by the way, I always say it's so bad to destroy someone else. Vitu, kuharibia mtu mwingine vitu zake ni vibaya sana. Hata mwenyewe sometimes you always feel guilty. Yaani unakuwa zile za, is it me who did that? Oh God, forgive me. Si poa. Fanyeni ile kitu. Wacha aya huyu naona life yake. Hata unaenda unamcongratulate. Unamwambia, Gachagua, naona unakuja, unafanya kazi mzuri. Sawa? Hata kama si wewe mwenyewe unamwendea, mtumie mtu amwambie. Hata kama ni gavana fulani mna compete na yeye, mwambie, mtumie mtu amwambie amekuja vizuri, ako vizuri, aendelee na hiyo bidii. Na wewe unajua unatumana hivyo ukimwambia, lakini pia kwako na wewe pia unatia bidii. Hakuna kitu ita reduce ukienda kumwambia anafanya vizuri. Na ukienda kumharibia hakuna hata kitu unaongeza ama unapunguza. You just remain the same. So let's learn how to respect others, how to compete. Competence lazima zikuwe.
How to cooperate, how
How to cooperate things. Yeah.
to foster development, how to promote peace and other things. Anyway, guys, that was what Tilda can say about that. What about you? What do you really have that at some point you will like to make people also use your advice? So Gypsy anasema, By the way, how is it going to work with Gachagua's party while Jubilee is still in Central? How will it work, Tilda? How will it work? Sasa nani ako Central? Eh? Anaitwa nani? Uhuru, si ndio? Na Jubilee party yake. Jubilee party iko Central. DCP ya Gachagua ndio imekuja Central. How will now Gachagua work?
Wenyewe wataenda waongee waone venye hizi vitu zitawaka. Sasa hapo wenyewe watajua. Kwa sasa it's some things that unaweza kaa hivi baadaye ujue.
James bado anasema it is almost like a landmine with Matiang'i also forming his own party. Wallahi, I'm telling you the truth. James ameongea ukweli.
Lazima wa come through na party zao hawa watu. They'll come through. Hata mi by the way, venye niliona Gachagua ame launch party yake, I knew Matiang'i naye anakuja na yake.
Like, yeah.
Na yeye anakuja na yake. Sasa hapo ndio sasa mimi sijui watu mnaenda kufanya nini. Cause huyu of course nani ako na yake. Huyu wa Wiper Kalonzo yako na yake.
Oh, Kalonzo eh. Kalonzo ako na yake.
Martha Karua ako na yake. Of course kila mtu hapo lazima ako na yake.
Martha Karua ako. Ah, hivyo sasa kila mtu atakuwa na yake.
Kila mtu atakuwa na yake.
Na ya Matiang'i inaitwaje?
Ya Matiang'i hajatuambia, si anakaa naye. Tunaongoja.
Uko sure hujui chama ya Matiang'i?
Ah, sijui ni gani basi.
Chama cha, si chama ya. Chama cha Matiang'i.
Chama cha, sio sha.
Cha. Cha.
Chama cha Matiang'i. Chama cha.
Chama cha Matiang'i.
Kiaitwaje? Labda wewe wakijua.
Nilikuwa nimeona wametengeneza posta kubwa hivi, wameweka Matiang'i president, alafu na jamaa mwingine hapo hivyo karibu na chini.
Na hawakuweka chama.
Hawako wameweka chama.
So hajatengeneza chama chake juu hata tujaona. But maybe he'll be coming with it because watu wenye wako nao wote wako na chama. Lakini sasa there is something we have to look with these people. Are they together? Ama kila mtu ako kivyake? Because you know they were told to kukaa kando, kukaa mbali na Gachagua. Huh? So kuna vitu zingine unakaa hivi chini unaanza kufikiria, unakaa hivi unasema kweli I don't know politics, because the things that are happening now you can't understand. Maybe uelewe.
If you knew politics, then you could at some point contribute at your own pace and your level of ability. Si ni ukweli? Yeah. So what can you maybe, Tilda, tell Rigathi Gachagua, not Kenyans, but Gachagua?
Gachagua tu ni focus. Talk to Kenyans. Don't talk to Ruto. Sawa? Talk to Kenyans. Sisi ndio una address, sisi ndio unataka. Si hutaki Ruto, unataka sisi. And if you want us, leave Ruto alone, afanye vitu zake, we nawe afanye vitu zako, uendelee na life yako, jinsi ambavyo umekuja nayo, chama chako, make sure it's growing na not isikuwe na ile uadui, ufisadi, ukabila. Focus on what you want to do. Leave along the bitterness. Ukiacha hiyo mambo ya, yani ukitoa something like you were impeached, ukitoa something like that in your mind and put a fresh mind of you want to